Hapa unakuwa like unasononeka, why me? I'm a Gigy. People unaweza ukatoka nje ukajikuta watu wanakulilia Gigy, can I take a selfie? Lakini mwanaume wako ukija ndani, umeoga sijui nini, wewe mwanamke gani, blah blah blah, and I was like, what the F is this? Yani huyu mwanaume ananionaje mimi? Unaweza ukafanya ukapika chakula la akala akashiba akasema kilikuwa kina chumvi nyingi, lakini wakati anaanza asiseme. So kuna vitu ambavyo no matter you are star, you're not a star, it makes you feel bad, man, no matter what. So mi siongelei kwa sababu eti kwa sababu mimi ni Gigy Money au it's everywhere in the world. They are the single mothers like me na wanaishi maisha yao na wanakubali kipaji chake, mtu labda anaishi maisha yake na anapenda anachokifanya kama mimi. Unajua mimi nilikuwa nakataa kuwa Gigy Money. I was need like I'm not a Gigy Money. I was avoiding like I'm not a Gigy Money. Kumbe mimi siwezi kubadilisha hilo swala. I'm be Gigy Money, I'll be Gigy Money and I will forever die like a Gigy Money. No one will trust me. Hata niseme leo nakufa na msalaba kama Yesu, then they don't trust me still. They won't trust me. Like hakuna mtu ataamini mimi Gigy, I'm straight, I'm personality yangu ya nje na personality yangu ya ndani ni gift. They won't trust me kwa sababu wao wana judge covers. And always tunanuaga magazeti tukiona Wema Sepetu amekutwa na nguo ya ndani. Ukienda kusoma unakuta nguo yake ya ndani ilikutwa imeanikwa juu ya kamba. So it's like it's up to you. Wewe umenunua gazeti, people getting money, man. So you can't know me. Ndio maana sijawahi kumjudge mtu ananitukana mimi Instagram because they need money. Unavyomongelea Gigy, page yako inapanda, unapata matangazo, you make money. So it's life.
Wasafi Festival Morogoro, kuna moja ya interview ambayo umefanya imekuonyesha kwamba upo na kijana karibu na ukasema ndo mpenzi wako. Je, huyo ndo mpenzi wako wa sasa hivi ambaye amekupa motisha wewe ya kuongea kitu ambacho unakihisi moyoni?
Ina maana nyinyi hamumjui Isa. Yaani mimi nikawa na mimi Isa ni mwanangu, lakini the interview comes, I was talking to him. When I talk to somebody and you ask me about somebody, I'll tell you he's my baby. Mimi ni kama Jesus, I say again. I have a lot of fun of love men, like men's love me and I have to accept it. Wananipenda wote, utalala na utamwacha nani? So it's like you call him baby, he's happy. Siwezi kumaliza dunia ila napita nao baadhi. Nikikuelewa sana ila Isa ni mwanangu. Kwa hiyo ilikuwa ni interview ambayo drama, I was high, tofauti na sasa hivi najielewa na naongea. Sasa nikakutajia serious bei ya nguo zangu, lakini mwanzo msiniulize hilo swali. Lakini tofauti na Isa ni mwanangu. Yaani naomba niweke clear, ni mwanangu na hata ile interview ukifuatilia vizuri ilikuwa ina a lot of drama, a lot of drama I can say.
Okay, today you have a lot of energy of speaking English. What the motivation give you today to speak English?
I live with the people who speaking a lot of English every time. My man is like he don't know Swahili even a little bit. So it makes me speak English every time because if I don't speak English, I won't understand him. Mi sijaenda shule kujua Kiingereza. It's life and Gigy Money ukonki huu. Kujipenyeza penyeza. Unajua yani if you want to know something, just let yourself be in it. Mi nimejiweka kwenye Umarekani. Sasa Kimarekani kitakuja chenyewe tu kama hivi kinavutwa. So unajua kinaendana na nywele zangu, kinaendana na mavazi, so ukadibi unakuja. And English is a very easy language. If you want to know, just be bright, understand the mouth, lips talk, and you get it.
Your motivation ambayo inakupata sasa hivi kwa sababu unaongea Kiingereza, hii itakusaidia wewe kwamba ama unatumia kama platform ya kuweza kutafuta collab nchi za nje, lakini pia kutafuta shows nchi za nje kwa unazungumza lugha ya Kiingereza na watu nchi za watu kidogo wanapenda mtu ambaye anaelewa lugha ya Kiingereza.
Yani. No. No, no, no. Let me tell one thing. Mimi Tanzania mtanichukulia poa sana, ila nikitokaga huko nje nje ndo I know myself like, oh, I'm a Gigy Money, man. Yani people are like excited with me. Na kila mtu anapokuja haongei Kiswahili. When the look yangu ilivyokaa kaa nimekaa ki South Africa, everybody told me like you're South African bitch. I'm like, no, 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 I'm not. I'm Tanzanian. So pale mtu anapokuja you are South African, na South Africa wanaongea Kizulu na Kiingereza. So hata kama sio Msafiri kutaka kupiga hela ndo danga limesogea. You have to speak English only, my friend. You got my point. So mimi nakutana na watu wakubwa, nimekutana na watu wakubwa sana, alafu napiga nao story like a friend. Ni tofauti na Mbongo. Mbongo anataka ajibrand kwenye macho yangu. Unajibrand nini, my friend? I got a verified tick na sijaomba. So shut the fuck up. Naongelea kwamba wenzetu wanajua appreciation. Yaani mtu anaku appreciate, akujui ila ameona tu page yako, amefuatilia YouTube yako, anaona wow, this girl have to be here. She needs something from here. So Mbongo akuposti upate kiki. Oh mama, sorry, twin twin kanahusika on this. Yeah. Kwa hiyo Gigy is Gigy, no one can change me. Mimi naishi maisha yangu ili kujifurahisha, simfurahishi mtu tena. Nimewafurahisha sana Instagram kwa kupiga picha hadi nikiwa hotelini, sijaposti leo picha niko na chupi. So I'm like I'm taking selfie. Not anymore. You love me no matter what. Mtanipenda mtake msitake. This is me, man.
Kuna kipindi cha zamani kidogo uliposti katika Instagram page yako kwamba wadada wanatukanana, ili kwa wakati ya Mbalulu anatukanana na muziki, ukasema kwamba siku hizi wadada wanatukanana Instagram, mtu kwenye interview anamuongelea mwenzie, wewe ukasema umeshatoka huko kwa ulikuwa unamtukanaga Shilole ili uweze kupata kiki.
Yeah, honestly.
Nao Shilole ni kama mtu ambaye anakusaidia kwenye malezi ya Myra. Nao kuambia madada ambao wanaingia Instagram kuwatukana watu, wanatafuta interviews ili waweze kupata trending.
Not only madada. No, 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 no. Straight. Mimi nimeshaona wasichana, mimi ni nikwambia kweli, mimi ni inspiration japo wanajifanya wanipende. Unajua wananiiga afu najua everyone is like eager me, eager me. I'm like, okay, you do music now, okay. Oh, unafanya photoshoot now, okay. Unataka kuzaa, okay. Try. So, unajua niliongea vile kwa sababu gani? Mimi kweli nimeuvuka utoto. Sitaki kusema nimelifunga jalada la utoto. Bado mimi ni mtoto, I'm 21 mama. Kwa hiyo nimelivuka daraja lile la utoto kwa namna moja. Kuiona reba ni kitu ambacho sio kidogo mtu anavyokiongelea reba. Hilo neno lina maneno manne ila ni kubwa kwa siku. Unaweza ukasomba one week unatafuta mtoto wako na kuna mawili, kufa kupona. Mimi siwezi kufight na kitu ambacho sio kitovu changu. Na fight na Myra wangu mimi. Hapa nadanga, na twampa, na swampa, na zurula, nafanya mashow, na kata mauno, all because of her, man. Yaani mimi kwanza zamani nilikuwa nafanya show, mimi nilikuwa nakataa show like unipi milioni 3 siendi. Yaani najikuta Gigy Money fulani vile Sidika sio nikajiona nani. Lakini sasa hivi tunashushana. Ah, kwani baba una hiyo? Tufanye hivi kwa sababu sitaki mimi niishi tu siku ambazo niendelee kuwepo duniani. Nataka kuishi maisha yangu, which is even it's little money but it's enough for me. Ni bora kupata chochote kitu kuliko kukosa kabisa. Tunarudi kwenye point ya hao wademu kugombana. Watu wanagombana, trust me, they all fake on Instagram. I know them like up to down. Sasa I'm like, kwa nini siwachane? Kwa sababu nilipochana uliona kiliendelea chochote? Sababu yoyote ambaye angenivaa mimi, ningeenda straight to the page and I'm like, bitch, this is you, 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 you. Huyu ni wewe sasa. Achana huyo sijui na nyumba sijui na magari sijui. Hata nilivyosema like niliongelea nikaandika ile post mara mwisho. Mnaona mnagombana wenzenu wana mafanikio kina Lino na magari matatu. Kwa mtu mwenye akili timamu ile haikuwa kwamba namsifia. Ni kejeli, like mimi siwezi kuamini Lina na magari matatu. I'm sorry, I don't diss her. I appreciate she do music. People calling me like anafanya kama we. Mimi I don't do proper music. I'm a trapper. I'm a gangster now. So mwache afanye. I love, si tuko wachache sana unajua wanawake. Kwa hiyo unagombana gombana, kumbuka sisi ndo tunakupost uende. Unajua usitudharau mtu kama Gigy Money akipost nyimbo yako inaenda. Umeelewa? Kwa hiyo achana na nyodo, hela ipo. Mimi sina hela, ila mimi na roho yangu, mdomo wangu unaniweka mjini. Mimi I can tell you, naweza nikwambia hapa nilivyovaa hata ni bure huwezi amini kwa leo, lakini siku nyingine ananunuaga wananikaziaga. Kwa hiyo roho inakufanya uishi vizuri zaidi ya pesa, kwa sababu kuna watu wana hela ila wana furaha. Mimi I'm very happy with my life. No matter unanitukana kiasi gani, hata nikute comment book pale, ila napigiwa simu hii labda Jonijo Gigy, kuna nywele kali imekuja inakufaa wewe. So I'm like, wow, I'm very important. Kuna nywele hazimkai mtu mwingine but Gigy. So hizo comment 1000 zinakuwa ni kama zero. Si umeelewa? So it's about being nice. Hata kama unataka kuwa mtu fulani, kuwa wewe. Kuwa mwanadamu, acha kuwa star. Mimi naishi kama mpumbavu kwa sababu sitaki kujiona style nichelewe kufika. Which is that, na mimi nikisema nijibrand, sijui siongei na interview. No, no, don't hold me, don't hold me. Wafikiri sifiki. Ila nitachelewa kwa sababu nyinyi wenyewe tunaenda chooni tunakunywa makimba makubwa makubwa. Sasa kwani tuvimbiane? Tunakaa muda mwingine barabarani bajaji na kuvimbia na mteja. Sasa wewe unavimba nini? We are the same. Tofauti ni kuwa na jina kubwa, tofauti huyu anakuhoji ili interview yake ifike apate viewers. So be nice kwa sababu mtu anaamini akihojiwa na labda na Bongo Stars au labda hii Jubi what something, anahisi kwamba yani au Global atapata viewers. Wakinioji mimi watatoboa, which is not true. Your content make you toboa, man. Me, I have a content na inabidi niuze, nyinyi nawauzia content buy.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.